Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameiposti MWIJAKU kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video yake safi kabisa akiwa na mkewe wake kipenzi, huku akiwa ameweka picha zao yani za toka kitambo kile, yani toka nadhani ndo walikuwa wameoana. Kuna picha moja hapa nadhani ndo walikuwa wameoana au bado walikuwa ni wachumba. Lakini video hiyo bana MWIJAKU aliyoiposti katika ukurasa wake imepostiwa na DIAMOND Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. MWIJAKU bana ameposti video hiyo huku ikiwa ina wimbo wa DIAMOND Platnumz ambao ni wimbo pendwa kabisa, unaitwa sasa hivi ni wimbo wa taifa, wimbo unaitwa Yatapita. Wimbo huo umependwa na mastaa mbalimbali. DIAMOND ametukumbusha kipindi kile, enzi zile za Nenda Kamwambie. Ni moja ya nyimbo pendwa sana, mastaa mbalimbali wamekuwa wakiposti nyimbo hiyo na DIAMOND anaposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Hata jana Mama Dangote naye aliposti moja ya video akionyesha maisha yale ambayo ni ya kitambo, maisha ambayo amepitia, maisha magumu mpaka sasa hivi maisha ni safi, yani maisha yale yamepita, yamekuja maisha mapya. Hata hivyo hivyo MWIJAKU na yeye ameposti hivyo hivyo, lakini MWIJAKU aliandika caption yake safi kabisa baada tu ya kuposti video hii hapo, aliandika hivi: sema uchawi upo, huwezi amini waifu amerudi anaimba Yatapita, Mwambino tupumzishe. Oh, hehe. Yani DIAMOND Platnumz bana awapumzishe kwa ngoma zake kali ambazo ameahidi mwaka huu ni mwaka wake kwamba ataachia mapini makali kishenzi. Lakini hebu tuende tukatazame video hii ambayo mpaka DIAMOND Platnumz ameamua kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Tukirejea tutaangalia wadau wamezungumzia nini issue hii. Nafikiria mmetazama moja ya video ambayo ameiposti MWIJAKU kwenye ukurasa wake wa Instagram na kupostiwa katika ukurasa wa DIAMOND Platnumz. Lakini MWIJAKU amekuwa na utamaduni wa kumchukia DIAMOND, kuchukia nyimbo za DIAMOND na kuzikosoa kuwa hajui kuimba, anaimba nini. Lakini cha kustaajabisha kwenye nyimbo hii ametokea kuikubali mpaka kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Ni kama vile anaipigia promo. Lakini na wadau mbalimbali kwenye ukurasa huo wa MWIJAKU wamekuja akaandika komenti zao, akiwemo DIAMOND mwenyewe, Simba huyu kutoka mbuga za Tandale. Yeye alikuja tu akaweka komenti yake ya kuweka emoji safi kabisa ya kucheka, yani alicheka tu alichokiandika bwana MWIJAKU kuwa waifu wake amerudi home leo akiimba wimbo wa Yatapita, Mwambino tupumzishe. Oh, nyimbo pendwa sana hii, mastaa mbalimbali wameipenda sana nyimbo hiyo. Lakini MWIJAKU yeye alimtagi DIAMOND Platnumz na kusema tajiri, akaweka emoji zake safi kabisa za fire. Lakini huyu mwingine alikuja akasema wala sio uchawi, ngoma kali na wewe pia umeikubali. Oh, wala sio uchawi, ngoma kali na wewe pia umeikubali. Lakini huyu hapa alikuja akasema best promoting for this year. Oh, uh-huh. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, hata kama ulikuwa huna hela ndo wakushonee suti kubwa hivyo. Oh, moja ya suti ambayo ameivaa MWIJAKU akiwa na waifu wake. Mdau anamuuliza hata kama ulikuwa hauna hela ndo wakushonee suti kubwa kweli kama hiyo. Oh, kitambo hizi kitambo kile bana kulikuwaga hamna nguo ndogo, nguo zote zilikuwa ni kubwa. Wa zamani nahisi mnaweza mkanielewa, lakini wa miaka hii, miaka ya 2000 hamwezi mkaelewa hiyo. Lakini modo za kitambo kile ilikuwa lazima imwage chini, huku inakuwa imekubana fulani hivi inamwaga chini. Kwa sasa hivi wanaita jeje.
Jeje, mfumo wa jeje huo ulikuwa ni moda wa kitambo, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwamba anakubali, mwamba anakubali, akaweka emoji yake safi kabisa makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ulianza kuwa mzee baadaye ukawa kijana, but congratulations my brand. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ngoma kali sana hiyo da, Mwambino ametuweza mwaka huu. Lakini huyu mwingine alikuja akaanza kwa emoji ya kucheka na kusema, MWIJAKU umeipenda sana hii nyimbo, karibu WCB bro. Oh, MWIJAKU unakaribishwa WCB, eh? Moja ya track kali sana ambao Diamond Platnumz ameamua kuanza nao mwaka huu 2023. Nahisi utakuwa ni mwaka wake kama alivyotuahidi, kama ameanza na pini kali kama hili, sijui mapini ambayo yanakuja huko mbele. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, sema nini kaka, akaweka emoji za kumnyoshea mkono. Mkeo anapaswa kupewa heshima yake na tuzo kabisa kutoka Ikulu kwa mama eti, akaweka emoji za kucheka. Yaani nimeangalia hiyo picha mwanzo ulivyokuwa nimecheka sana, akaweka emoji za kucheka. Mama anaonekana amevumilia mengi bwana, akaweka emoji za kumpigia makofi. Kongole kwake, yani kongole, yani congratulation kwake, amemaanisha hivyo, lakini akamalizia kwa emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huwezi kuwa rafiki wa kundi la Baba Levo, Manara na Diamond ukawa mwenye akili timamu, maana wote mafundi wa kusaliti hawajambo, akaweka emoji za kucheka. Lakini mzee wa kujichetua akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapo alikuja akasema hivi, umepoa, umepoa mzee, umepoa, umetisha sana, akaweka emoji za fire. DC wa Machawa, umepoa, umepoa, umepoa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huna namna, inabidi ukubaliane tu. Oh, huna namna, inabidi ukubaliane tu na pini hilo na ngoma hiyo ambayo wife wake bana amekuja anaimba Yatapita. Ni kweli, unajua kuna wakati mwingine inabidi tukubali yatapita. Kuna maisha ambayo tumepitia enzi hizo, ukija ukajiangalia sasa hivi labda umepiga hata hatua moja hata nusu hatua, unasema kweli yatapita. Maisha haya magumu tulionao kwa sasa yatapita. Kuna wakati umaskini, yani sio kwamba umaskini, hata kama ni mapenzi hauwezi ukaishi tu wewe ni kutendwa ni kutendwa, yani jipe moyo, unasema yatapita. Lakini huyu hapa hakuna namna mzee wangu. Lakini huyu hapa aliweka emoji za fire akasema chawa DC wa machawa, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini du, Mwambino kwio oh, lakini huyu hapa tumiguu twake sasa da kumenuka jamani, mashallah. Moja ya nyimbo pendwa kabisa hii. Ukizungumziwa moja ya nyimbo pendwa ni pamoja na hii hapa ambayo ni ya Diamond Platnumz, nyimbo Yatapita. Oh, nyimbo hii imenikumbusha mbali, huwa kila siku nikiamka ninaisikiliza, ni tu nasikiliza kwanza ili pini Yatapita ni moja ya nyimbo pendwa kwa watu mbalimbali. Lakini nawe nakusii, andika komenti yako hapo chini. Je, yatapita huko kwako? Au tuwe na subira tu, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa.